Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana, Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinu.
Somo tunaloendelea nalo ni kuhuishwa utu wako wa ndani ili kutembea na Mungu katika viwango vipya na kupokea viwango vipya vya maisha yako kimungu. Kuhuishwa utu wako wa ndani ili kutembea na Mungu katika viwango vipya na kupokea viwango vipya vya maisha yako kimungu. Amen. Kuhuishwa utu wako wa ndani ili kutembea na Mungu katika viwango vipya na kupokea viwango vipya vya maisha yako kimungu. Na tumetoka mbali kidogo. Niliweza kukueleza nini maana ya kuhuishwa na nikakueleza juu ya utu wako wa ndani. Ukifuatilia kwenye DVD katika masomo yaliyotangulia utaweza kupata kitu. Na sasa tuko kwenye kipengele kinachosema kwa nini ni muhimu kuhuishwa utu wako wa ndani katika kipengele au eneo la nafsi au moyo. Kwa nini ni muhimu kuhuishwa utu wako wa ndani katika kipengele au eneo la nafsi au moyo? Amen. Na nilikupa sababu nyingi sana. Leo natamani tumalizie sababu mojawapo, alafu tuweze kusonga mbele zaidi. Na baada ya hapo tuwe na maombi. Na leo tutakuwa na utangulizi wa maombi fulani ambayo tutaendelea nayo kesho pia. Na nikuombe kwa sababu kesho ni Jumamosi, Mungu akupe neema ya kuwahi. Amen, watu wa Mungu. Ninamwomba Mungu anisaidie kwamba ikiwezekana kesho nisimame saa 10:30, ili kuna maombi ambayo Roho wa Mungu atakuwa anatuongoza kuomba tuweze kuenenda nayo. Amen. Maombi ambayo Roho Mtakatifu atatuongoza kuomba tuweze kuenenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niliweza kukueleza sababu nyingi nyingi sana kwa nini ni muhimu kuhuishwa utu wako wa ndani katika eneo la nafsi au moyo wako. Nilikwambia habari ya kwamba moyo wako ni makazi ya Kristo, lakini nilikwambia kuwa moyoni kwako ndiko neno la Mungu linakotakiwa kukaa. Niliweza kukwambia kwamba moyo wako ndiko ambako ibada ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli hufanyika. Moyoni kwako ndiko ambako ibada ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli hufanyika. Lakini nilikueleza kuwa hali ya moyo au nafsi yako ndio inayoweza kukupa fursa ya kumwona Mungu au Mungu kujidhihirisha kwako. Hali ya moyo au nafsi yako ndio inayokupa fursa ya kumwona Mungu au Mungu kujidhihirisha kwako. Lakini pia nilikueleza nikasema moyoni kwako ndiko kunakokaa imani. Moyo ukiharibika, imani haina mahali pa kukaa. Kwa unahitaji kuhuishwa ili imani ipate mahali pa kukaa. Lakini nikakwambia moyo wako ni hazina, hazina. Kwamba ndani ya moyo wako ndiko ambako Mungu anaweza akawekeza vitu vyake vya thamani au shetani. Lakini nikakueleza ndani ya moyo wako ndiko chanzo cha uzima wa maisha yako kiroho na kimwili. Lakini pia nikakueleza mfumo na viwango vya maisha vinatengenezwa tokea moyoni kwako. Kwa hiyo tuliweza kuona hizo sababu, na leo natamani niendelee mbele sasa ili tumalize kwenye hizo sababu, Tuende kwenye vitu vinavyoweza haribu utu wako wa ndani ambao ni roho na nafsi yako. Sasa twende kwenye sababu nyingine ya mwisho, kwa nini ni muhimu kuhuishwa utu wako wa ndani katika kipengele cha nafsi au moyo. Sababu nyingine ni hii: moyo ndio unaoangaliwa na Mungu anapotaka kukuinua. Mungu anapotaka kukuinua au kukubadilishia viwango vya kiroho au kimaisha, mahali anapoangalia ni kwenye moyo wako, kwenye moyo wako. Kwa hiyo moyo wako usipokaa vizuri, haijalishi utamuomba Mungu kwa bidii kiasi gani akuinue, unaweza usiinuliwe, kwa sababu mahali Mungu anaangalia ni kwenye moyo. Haangalii nje, haangalii nje, anaangalia kwenye moyo wako. Amen. Fungua Biblia yako Matendo ya Mitume 13, ule mstari wa 21 na 22. Unaposikia neno la namna hii, ujue kuna watu Mungu amepanga kuwainua katika majira ya tunayoyaendea. Kuna watu ambao Mungu amepanga kuinuliwa kwao katika majira tunayoyaendea. Lakini kabla hajawainua, anatuma neno litakalotengeneza mazingira ndani yao, ili wao waweze kutengenezeka, ili Mungu awainue kutoka pale walipo. Amen, amen. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 21 mpaka wa 22. Neno la Mungu linasema, hatimaye wakaomba kupewa mfalme. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila ya Benjamin, kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Unaona hii habari ni wakati wana wa Israeli wameanza kutawaliwa na wafalme. Wakati huu Mungu alikuwa amemuondoa Sauli baada ya kuwa ametawala miaka 40. Biblia inasema alipokwisha kumuondoa, kumbe Mungu ndiye huwa anaondoa watu kwenye position. Ndio maana hata kama ungekuwa na nafasi gani kiroho, usije ukaona kiburi, kwa sababu leo upo, kesho anakuondoa. Haleluya. Anasema alipokwisha kumuondoa huyo, akamuinua. Angalia hilo neno, akamuinua Daudi mwana wa Yese awe mfalme wao. Akamuinua, maana yake akampandisha viwango. Daudi wakati anainuliwa kuwa mfalme, alikutwa anachunga kondoo wa baba zake, lakini Mungu aliamua kumwinua, akampandisha viwango, akafikia mahali ambapo yeye anatakiwa kuwa mfalme. Hasa wakati anamuinua Mungu anasema hivi, alimshuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Mungu anasema nimemuona. Kwa hiyo Mungu alimuona Daudi alafu akamuinua, na anamshuhudia, anasema nimemuona. Swali langu linakuja, mzee Yese alikuwa na watoto wengi, na walikuwepo watoto waliosoma na wengine walikuwa wanafanya kazi, askari wa mfalme Sauli, wamefanya kazi ya jeshi. Lakini ilikuwaje awaache watoto wote hawa aende kumuinua Daudi? Na anasema nimemuona Daudi Mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote, na kwa sababu hiyo nimeona nimuinue Daudi. Kwa nini? Kwa nini amuinue Daudi? Samueli wa kwanza ile sura ya 16. Kwa nini amuinue Daudi awe mfalme? Kwa nini? Samueli wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa 6 mpaka wa 13. Biblia inasema hivi: ikawa walipokuja, alimtazama Eliabu akasema, yakini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Ndipo Yese akamwita Abinadabu akampitisha mbele ya Samueli, naye akasema, Bwana hakumchagua huyu. Ndipo Yese akampitisha Shama, naye akasema, wala Bwana hakumchagua huyu. Yese akawapitisha wanawe 7 mbele ya Samueli. Samueli akamwambia Yese, Bwana hakuwachagua hawa. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Ndipo Samueli akaitoa pembe ya mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Haleluya! Wakati Mungu anatafuta mfalme, anatafuta mtu wa kumwinua. Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume, anasema alimshuhudia Daudi akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayeyafanya mapenzi yangu yote. Sasa swali langu lilikuwa pale kwenye Matendo ya Mitume, alimuonaje? Aliona nini? Ni wapi alimuona Daudi? Lakini hapa kwenye Samueli tunagundua wakati Mungu amemtuma Samueli akamwambia, nenda kwenye familia ya Yese, nitakuonyesha mtu katika ile familia ambaye nataka kumwinua awe mfalme wa Israeli. Samueli alisema, nitawezaje kwenda Sauli akisikia ataniua? Mungu akamwambia, wewe useme unaenda kutoa sadaka, unaenda kumtolea Bwana dhabihu. Samueli akaanzisha safari ya kwenda. Wakati huo Mungu amemkataa Sauli asiwe mfalme tena. Alipofika kwa mzee Yese na watu wa mji wale wazee walipomuona wakamwambia, kuna amani? Akasema, nimekuja kwa amani, nimekuja kwa amani, nimekuja kwa amani ili nimtolee Bwana dhabihu. Akaikaribisha familia ya Yese waje watoe dhabihu na apate kuwatakasa. Akamwambiwa mzee Yese aje na familia yake. Mzee Yese akakusanya familia. Unajua kipindi kile kutembelewa na nabii ilikuwa ni neema kubwa sana. Kwa hiyo akakusanywa. Walipokusanywa, mzee Yese ameambiwa watoto wake wote, akawaleta pale. Ibada ikafanyika, wakatakaswa wote. Ikafika muda miongoni mwao nani anatakiwa kuwa mfalme? Akapita wa kwanza, mtu mrefu, ana umbo zuri, anaitwa Eliabu.
Na alikuwa askari wa kikosi cha mfalme Sauli. Kwa hiyo alivyotokea namna hii, unajua kuna watu wanavyotembea, wanatembea kitakatifu kweli kweli. Hata ukiwatazama unaweza ukasema tumpate wapi mtu kama huyu? Kwa hiyo wakati yule jamaa anatembea, Eliabu anamsogelea nabii. Nabii alipomuona moyo wake ukavutwa na Eliabu, akasema yamkini huyu ndiye Masihi wa Bwana, huyu ndiye mfalme. Saa ile ile Mungu akamwambia hapana, nimemkataa. Mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo. Haleluya! Kwa vigezo vya macho ya nje, haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Akamwambia nabii akasema, mimi nautazama moyo. Kwa hiyo tunagundua kumbe Mungu alimuona Daudi moyoni kwake, kwamba moyo wa Daudi ndio uliomvuta Mungu amuinue Daudi. Jina la Yesu libarikiwe. Moyo wa Daudi, kwa sababu ingekuwa elimu Daudi asingeinuliwa. Daudi alikuwa anachunga tu kondoo, alikuwa yuko polini, alisauliwa mpaka kwenye familia yake. Umewahi kujiuliza, nabii amekuja nyumbani, ibada maalumu ya kifamilia, lakini hakuna anayekupa taarifa wewe umekataliwa mpaka na familia yako. Inakuona wewe ni wa kuchunga tu kondoo. Lakini Biblia inasema wale waliokuwa wanaonekana ni bora walipopita mbele ya nabii, Mungu akawakataa wote. Akamkataa Eliabu, akamkataa Shama, akawakataa wote. Watoto 7 wa mzee Yese aliwakataa. Ndipo Samueli akauliza, je, ni watoto wako ndio hawa hawa? Hakuna mwingine? Ndipo mzee Yese akasema yupo mwingine anachunga. Umewahi kuona? Yaani mpaka baba yako hakupi thamani unaostahili kama mtoto. Ndio maana kuna maeneo unaweza ukapitia, usikate tamaa wala usichukie. Kama Mungu mbinguni anakutambua, kuna siku ya kuinuliwa kwako. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe unachotakiwa kuhangaikia ni utu wako wa ndani. Unaweza usitambulikane hata kanisani kwako, unaweza usitambulikane hata kwenye kwaya yako, unaweza usitambulikane hata kwenye mtaa wako, lakini kama moyo wako unampendeza Bwana, Bwana atakuona kutoka mbinguni kwamba nimemuona yule mwanamke ambaye hakuna mtu anayejua thamani yake. Haleluya! Nimemuona yule mwanaume. Ndio maana alisema nimemuona Daudi mwana wa Yese. Aliona nini? Aliona utu wa ndani wa Daudi, aliuona moyo wa Daudi, na ule moyo ndio uliomfanya Mungu amuinue. Na ndio maana ninakwambia kwa nini ni muhimu kuhuishwa utu wa ndani kwenye kipengele cha moyo. Mungu haangalii nje. Unaweza ukawa na bidii ya kuomba, unaweza ukawa na bidii ya kufunga, unaweza ukapewa na cheo kanisani kwako. Hautainuliwa kwa sababu ya cheo, hautainuliwa kwa sababu ya bidii ya kufunga tu na kuomba peke yake. Mungu anaangalia moyo wako, utu wako wa ndani. Haleluya! Mnanisikiliza watu wa Mungu? Kwa hiyo kama unataka kuinuliwa, mruhusu Mungu ashughulikie moyo wake. Ukae kwa namna ashughulikie moyo wako, ukae kwa namna ambayo utamruhusu Mungu kukuinua, kukutoa mahali ulipo, kukupeleka kwenye viwango vya juu anavyovitaka yeye. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo unamuona hapa Daudi alikuwa amesauliwa kabisa na familia, ametengwa. Yeye ni mtu wa kuchunga kondoo. Mambo muhimu ya kifamilia hayamuhusu. Kama ambavyo kuna watu mpaka kwenye makanisa yao hawawezi kushirikishwa chochote kinachohusu kanisa. Kuna watu kwenye familia zao wamezalaulika kiwango ambacho hawawezi kushirikishwa chochote kinachohusu familia. Wao wanaonekana ni ziada tu, wapo tu pale, hawawezi kuambiwa chochote. Nisikilize mtu wa Mungu, Mungu anachoangaliaga ni moyo. Haijalishi watu wanakutazameje, Haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi watu wanasema nini kuhusu wewe, haijalishi familia yako inakutazameje, haijalishi kanisani kwako wanakutazameje, au kazini kwako wanakutazameje. Moyo wako unapompendeza Bwana, yeye atakuinua katika saa usiotarajia wewe, wala saa wasiotarajia watu wanaokujua. Haleluya! Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza onekana leo mnyonge, unaweza onekana leo huna mbele wala nyuma, unaweza onekana leo wewe ni kituko, unaweza onekana hivyo, unaweza onekana leo wewe ni kituko. Unisikilize, maadamu unaishi, linda moyo wako, kwa sababu Mungu anaangaliaga moyo. Usijiangalie nje. Mungu anaangalia moyo. Mungu anaangalia moyo. Unataka kuinuliwa kwenye huduma, cheki mazingira ya moyo wako. Unataka kuinuliwa kwenye uchumi, angalia moyo wako. Unataka kuinuliwa kwenye familia yako, angalia moyo wako. Mungu anaangaliaga moyo. Kinachomvuta Mungu ni moyo wako, utu wako wa ndani ndio unaomvuta Mungu aweze kukuinua. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona Mungu aliuona moyo wa Daudi na kwa sababu hiyo akamuinua. Ndio maana tunajifunza kuhuishwa mioyo yetu ili ikae kwa namna ambayo Mungu akiitazama anaweza kutuinua. Unahitaji kuinuliwa, lazima moyo wako uwe vizuri. Moyo wako uwe vizuri. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Ukiruhusu vitu vingine kwenye moyo wako, unamzuia Mungu kukuinua. Ukiruhusu mambo mabaya kwenye moyo wako, unamzuia Mungu kukuinua. Ukiruhusu moyo wako kuharibika, unamzuia Mungu kukuinua. Ukiruhusu vitu vya ovyo au shetani akiharibu moyo wako, maana yake ameharibu mazingira ya Mungu kukuinua. Ameni, watu wa Mungu. Moyo wako ukikaa na uchungu, maana yake unamwambia Mungu sitaki kuinuliwa. Lakini kama unataka kuinuliwa, kama unataka kumuona Mungu duniani, unataka kuyaishi maisha ambayo Mungu alikukusudia kiroho, kifamilia, kihuduma, kwenye mazingira yoyote yale, unataka kumuona Mungu kihalisia kwenye maisha yako, lazima moyo wako uhuishwe, ufanywe upya. Moyo wako uhuishwe, utengenezwe upya, uwe mpya kabisa. Lakini kama haujabadilishwa moyo wako, kuinuliwa itakuwa ngumu. Ndio maana ukisoma kwenye Samueli wa kwanza mstari wa 10, Samueli wa kwanza sura ya 10, sura ya 10 mstari wa 6 mpaka wa 7 na ule wa 9 mpaka wa 12, utaona wakati Mungu alipotaka kumuinua Sauli kuwa mfalme wa Israeli, kitu cha kwanza alimbadilisha utu wake wa ndani. Nilikwambia kitu cha kwanza aliubadilisha utu wake wa ndani. Kwenye ile sura ya 10 mstari wa 6 anasema, na roho ya Bwana itakujilia katika nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Maana yake alikuwa anageuza nini? Hakuwa anageuza utu wa nje, alikuwa anageuza utu wa ndani. Anaubadilisha moyo wa Sauli, asiwe Sauli wa kawaida, awe Sauli anayeenda kuwa mfalme. Utu wa ndani ukibadilika, mpaka lugha yako ya nje inabadilika, mpaka mitazamo yako inabadilika, mpaka mawazo yako yanabadilika. Kwa hiyo alikuwa anaubadilisha utu wake wa ndani, anabadilisha moyo wake. Ndio maana ukisoma ule mstari wa 9 anasema hivi, baada ya kuwa Samueli ameachana na Sauli, Biblia inasema ndipo Mungu akaubadilisha moyo wa Sauli. Akaubadilisha moyo. Anasema akaubadilisha moyo, na ishara zote zikatukia siku ile.
Kwa zile ishara ambazo nabii alikuwa amemwambia Sauli ili ziweze kutukia, Mungu ilibidi aubadilishe moyo wa Sauli kwanza. Kuna mambo mengine umekuwa ukimuomba Mungu miaka mingi, unahitaji kuyaona kwenye maisha yako, unahitaji kuona badiliko, unahitaji kuona ukipanda ngazi, unahitaji kuona ishara au miujiza ikitokea kwenye maisha yako, unahitaji kuona uponyaji ambao umekuwa ukiusubiria kwa miaka mingi. Angalia, kuna ishara ili zitokee. Cha kwanza Mungu anachofanya, anaubadilisha utu wako wa ndani kwanza, anabadilisha moyo wako, na anapoubadilisha moyo wako ndipo zile ishara zinaanza kutokea. Haleluya! Biblia inasema alipoubadilisha moyo wa Sauli ndipo ishara zile zikatukia. Na alipokuwa akitembea, Biblia inasema akakutana na manabii, wana wa manabii, na roho ya Bwana ikamjia katika nguvu, naye akaanza kutabiri pamoja nao. Wale waliomfahamu zamani walipomuona akitabiri, Biblia inasema wakaanza kuulizana, Sauli naye ni nabii? Sauli tunamjua ni mwana wa Kishi, amekuwa nabii lini? Walipokuwa wanaulizana, na wengine wakaanza kuuliza na baba yao ni nani, wakati wanamjua kabisa baba yake Sauli ni Kishi, lakini mambo yaliyobadilika kwenye maisha yake, anaonekana sio wa kawaida. Yule waliyemjua zamani si yule wanayemuona saa hiyo. Nini? Ameshageuzwa kuwa mtu mwingine. Walimjua Sauli mnyonge, walimjua Sauli mtu wa kawaida, lakini Sauli baada ya kubadilishwa na Mungu utu wake wa ndani na nguvu ya Roho Mtakatifu ikamjilia ndani yake, wanamtizama namna hii, wanamuona sio Sauli waliyemjua zamani. Ghafla wakaanza kuuliza, na baba yao ni nani? Na baba yao ni nani? Wakati baba yake wanamfahamu. Kwa nini wanauliza? Kwa sababu wanachokiona si kile walichomjua Sauli akifanya zamani. Wanamuona Sauli akitabiri, wakati walimjua Sauli ni mtu wa kawaida. Nikakwambia kama ambavyo wewe wanakujua, kama ambavyo wewe wanakufahamu, kuna watu unaishi nao wanakufahamu, kuna watu umezaliwa nao wanakufahamu, mume wako au mke wako wanakufahamu, watoto wako wanakufahamu, kwenye mtaa wanakufahamu, marafiki zako wanakufahamu, wanajua kiwango cha maisha yako ya kiroho, wanajua kiwango cha uchumi wako, na wachawi nao wanakufahamu, wanajua unyonge ulio nao. Lakini saa Bwana anapokubadilisha utu wako wa ndani, unapogeuzwa na kuwa mtu mwingine, wale waliokufahamu zamani wanatunga mithali kwenye maisha yako, wanaanza kusema yule tuliyemjua sio huyu tunayemuona. Kitu gani kimetokea? Utu wa ndani umebadilishwa. Haleluya, haleluya! Utu wa ndani umebadilika. Kwa hiyo matokeo yanayoanza kutokea nje yanawashangaza wanadamu. Kwa nini? Mungu amekubadilisha utu wako wa ndani. Ndio maana usipambane na mazingira ya nje, pambana na kumruhusu Mungu akubadilishe kuanzia ndani. Nilikwambia Mungu habadilishagi nje kuja ndani, anabadilisha ndani kutoka nje. Kwa hiyo usipambane na upinzani wa nje, pambana na utu wako wa ndani, kumruhusu Roho wa Bwana akubadilishe huko ndani. Huku nje kutabadilika automatically, kwa kuwa Bwana akianza ndani lazima alete matokeo nje. Haleluya! Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo Mungu alivyofanya alipotaka kumwinua Sauli. Kuna kazi leo unaona hauziwezi kabisa, lakini Mungu anapokubadilisha utu wako wa ndani, utafanya mambo ambayo hata wewe hukuwahi kufikiri kuyafanya. Utavuka vikwazo ambavyo umeshindwaga miaka mingi sana. Utafanya mambo ambayo ulikuwa ukigusa unashindwa, kwa sababu saa ile sio wewe.
Bwana yuko pamoja na wewe saa hiyo. Ndio maana kwenye mstari wa 7 akasema ufanye lolote uonavyo vema, kwa kuwa Bwana yupo pamoja nawe. Bwana anapokuwa pamoja nawe, maana yake hakuna kitu kitakachokuzuia kufanya chochote ambacho Bwana anakupa kufanya. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusogee mbele kidogo. Karabashikirianda. Yes, Lord. Haleluya. Unaweza ukawa na shauku ya kusogea, ya kuvuka viwango, lakini utu wako wa ndani usipobadilika utapiga mark time siku zote. Badiliko linaanzia ndani. Unataka kuona nguvu za Mungu zikiwa zimefunika maisha yako katika viwango vipya, badiliko linaanzia ndani. Unataka kuona ukipandishwa katika viwango vya kipekee, badiliko linaanzia ndani yako. Kwa hiyo Mungu lazima akugeuze kuanzia ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unisikilize. Baada ya kuona kwa nini ni muhimu kuhuishwa utu wako wa ndani, baada ya kuona kwa nini ni muhimu kuhuishwa utu wako wa ndani katika kipengele cha nafsi, na kabla ya kipengele cha nafsi tuliona roho. Sasa nisikilize hatua tunayoenda nayo leo jioni, tumalizie hapo alafu tuombe. Vitu vinavyoweza kuharibu utu wako wa ndani, yani roho na nafsi, hata ukahitaji kuhuishwa. Vitu vinavyoweza kuharibu utu wako wa ndani, yani roho na nafsi yako, hata ukahitaji kuhuishwa ili upokee viwango vipya vya maisha yako kimungu. Vitu vinavyoweza kuharibu utu wako wa ndani, roho na nafsi yako. Unaweza kaandika tu hapo. Vitu vilivyoharibu au vinavyoweza kuharibu utu wako wa ndani, hata ukapoteza sifa ya kupokea yale ambayo tumekuwa tukijifunza. Ni vitu gani vinaweza kuharibu utu wako wa ndani? Vitu gani vinaweza kuharibu au vimeshaharibu tayari utu wako wa ndani, hata unashindwa kupokea viwango vya maisha ambavyo Mungu alikukusudia? Vitu gani vinaweza kuharibu au vimeshaharibu utu wako wa ndani, yaani roho na nafsi? Nilikwambia tunaposema utu wa ndani tunazungumza juu ya roho na nafsi yako, au roho na moyo wako. Vitu gani? Jambo la kwanza baya sana ambalo linaweza kuharibu utu wako wa ndani, roho na nafsi yako. Jambo la kwanza ni dhambi, uovu na makosa, au uovu, dhambi na makosa. Moja ya vitu vinaharibu utu wako wa ndani, yani dhambi ni kirusi kibaya sana kwenye afya ya utu wako wa ndani, roho yako na nafsi yako. Dhambi, uovu, makosa ni kirusi kibaya, ni virus mbaya sana inaweza kuua, kuharibu, kuiangamiza roho yako au nafsi yako au moyo wako. Dhambi, hata kama hakuna anayekuona, hata kama hakuna anayekuona, hata kama mchungaji wako au rafiki yako au mume wako au mke wako au wazazi wako au mtu yoyote yule hakuoni, lakini kumbuka hivi, dhambi, uovu, makosa vinaharibu utu wako wa ndani, vinaweza kuua utu wako wa ndani.
Yaani roho yako na nafsi yako. Zaburi 51 mstari wa 2 mpaka wa 3. Zaburi 51 mstari wa 2 mpaka wa 3. Unaweza kutamani mwaka ujao umuone Mungu kwa viwango vikubwa, lakini kama dhambi, maovu na makosa yamekaa nafsini mwako, yanaua nafsi, yanaua roho yako. Haijalishi unahubiri, haijalishi una kipawa, haijalishi unaimba, haijalishi unaomba, lakini dhambi, maovu yanaweza kuua utu wako wa ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 51 ule mstari wa 2 mpaka wa 3 na wa 9 mpaka wa 10. Zaburi ya 51 mstari wa 2 mpaka wa 3 na wa 9 mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Mstari wa 9 mpaka wa 10 unasema hivi: usitili uso wako usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Haya alikuwa ni maombi ya mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa, alikuwa anaitwa Daudi, Masihi wa Bwana, mfalme. Alifanya maovu mbele za Bwana, alifanya dhambi ambayo ilimgharimu. Si tu iliharibu utu wa ndani, lakini ilimfanya mpaka vile ambavyo Mungu alimpa vionekane kuwa sumu kwake. Mtoto wake wa kumzaa aliwahi kumpindua kwenye nafasi, akawa anatafuta kumuua Absalom, anatafuta kumuua baba yake. Familia ya Daudi iliharibika. Watoto wa baba mmoja wanabakana, kaka anambaka dada yake. Dhambi, uovu wa baba yao, familia ikaharibika. Anashuhudia watoto wake wazuri wanatamaniana, wanabakana. Haikuishia hapo, watoto wake wazuri wanatafuta kuuana. Kaka mtu alipogundua mdogo mtu amembaka dada yao, akaanza kutafuta namna ya kumuua ili amuue. Nini? Kosa la baba, dhambi. Akapinduliwa nafasi ya kuwa mfalme, akaanza kukimbia, hana makao Daudi. Nini? Dhambi, uovu. Na unajua alikuwa mfalme, uovu ulianzia wapi? Akwenda vitani, akamtamani mke wa mtu, akazini naye, mke wa mtu akapata mimba. Anaifichaje ile dhambi? Kama ambavyo leo watu wengi wanafanya bidii kuficha dhambi zao. Unajiua. Atafichaje ile dhambi? Akatafuta mazingira. Angalia uovu ukiingia ndani. Uovu ni tabia inakuwa ndani ya uasi. Dhambi ni kitendo, lakini uovu unakuwa ndani, inakuwa tabia. Yaani ni kama dhambi iliyokomaa ikajenga lifestyle, inakuwa inazaa dhambi nyingine. Hiyo inaitwa uovu, inakuwa tabia ndani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni uasi, ni kitendo kinafanyika.
Uovu ni dhambi inayotendeka ndani kwa ndani, haijawa kitendo, imetengeneza mfumo wa maisha huko ndani, inakuwa tabia ya mtu ndani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia mtu wa Mungu? Maovu. Maisha yake yaliharibika sana, na mtoto wake Absalom hakuishia tu kumtafuta kumuua, lakini akapata washauri, akatembea na wanawake wa baba yake mchana, akalala nao mchana. Maana yake anamvua nguo baba yake, lakini naye aliishia kufa. Kwa hiyo Daudi anashuhudia watoto wake wakifa. Angalia dhambi na maovu yalivyo mabaya. Unaweza usielewe, yaani dhambi maovu utende wewe, lakini familia nzima inaharibika kwa sababu yako. Achana na kwenda tu jehanamu, hiyo jehanamu ni baadaye. Nazungumzia hapa, maisha yanaharibika. Hasa angalia na kilichotokea. Unafikiri kwa nini mazingira ya nje yaliharibika? Yale mafuta ambayo Bwana alikuwa amemtia ni Masihi. Kumbuka mafuta Mungu hajaondoa, upako uko pale pale, lakini anapitia vitu vigumu sana. Kwa nini? Utu wake wa ndani uliharibika, moyo wake uliharibika, roho yake ikaharibika. Ndio maana akiwa kwenye maombi anatubu hapa, anamwambia Mungu, nimeyajua makosa yangu, unisamehe uovu wangu, unitakase dhambi yangu. Anasema nimeyajua makosa yangu, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Na ukiendelea mbele pale kwenye ule mstari wa 9 na wa 10, kwenye maombi hayo hayo ya toba, anamwambia e Mungu, usitili uso wako, usitazame dhambi zangu, usitazame. Alafu anasema uzifute hatia zangu. Anasema e Mungu, uniumbie moyo safi, uniumbie moyo. Maana yake huu nilionao umeharibika, umekufa. Niumbie moyo safi, niumbie. Haleluya. Anamwambia Mungu, niumbie moyo safi. Anasema uifanye upya, maana yake uhuishe, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Kwa unagundua dhambi na maovu ya Daudi yaliharibu utu wa ndani wa maisha yake. Na ndio maana unamuona huyu mtumishi wa Mungu, hata wakati Mungu alipokuja kuwa amemsamehe, alipokuwa amemsamehe, unajua kuna madhara yalibaki kwenye mwili wake. Akiwa mzee alikuwa hasikii joto. Wanajaribu kumfunika kwa mablanketi, bado anatetemeka baridi. Wakafika mahali wamtafutie labda binti ili awe anamkumbatia apate joto, bado haikusaidia. Usilete mchezo na maovu. We cheza sana, luka sana, lakini hujajua tu. Utu wako wa ndani ukiharibika, maisha yako yamekwisha. Ndio maana Daudi utu wake wa ndani ulipoharibika, maisha yake yote, familia ikaharibika, mpaka aliporudi mbele za Mungu kwa toba, tena toba ya kweli, na akamlilia Bwana. Na unajua kwa nini Mungu alimpenda Daudi? Daudi ni mtu ambaye alipoambiwa ana dhambi na akaijua dhambi, hakuificha dhambi moyoni mwake. Nabii Nathani anapomwambia ni wewe e mfalme uliyefanya jambo hilo, akadondoka chini, analia Mungu amsamehe mfalme. Lakini Wakristo wala leo akifanya dhambi anaficha dhambi zake.
Wewe unafikiri unalinda, kumbe unaua utu wa ndani. Utu wa ndani. Kwa sababu Mungu ni roho. Mawasiliano yake makubwa ni kati yako wewe wa ndani, wewe wa ndani na yeye. Utu wako wa ndani ukisha kufa, kile ambacho Mungu alitakiwa kukifanya kwako inakuwa ni ngumu sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nitaka uone hapo kwamba dhambi inaharibu utu wa ndani. Binti, kijana, dhambi inaharibu utu wa ndani, inaharibu nafsi, inaharibu roho yako. Huwezi kuwa na utulivu ndani ya roho yako. Ndio maana kuna watu hapa na wanaonisikiliza kwa njia ya redio, kwenye mioyo yao hakuna utulivu ndani yao. Yaani hawasikii ule utulivu, comfortability. Hawana, hawawezi kuwa nayo, kwa sababu anayetakiwa kukuwekea hiyo comfortability ni Mungu aliye hai. Kuna watu wana vitu kabisa, amefanikiwa, amesoma, ana kazi, lakini kazi yake imegeuka kuwa laana kwenye maisha yake kabisa. Imegeuka kuwa laana. Pesa zake zimegeuka kuwa laana kwenye maisha yake. Kwa nini? Chochote ulicho nacho kama hakina connected na Mungu kinakuwa sumu kwako. Haleluya. Ndio maana ni muhimu sana kuhuishwa utu wako wa ndani, kwa sababu kuna watu utu wao wa ndani umeharibiwa na dhambi na maovu. Unaweza ukabaki na heshima ya cheo cha kanisani, unaweza ukabaki na heshima ya huduma, unaweza ukabaki na heshima ya chochote kile, lakini utu wako wa ndani ukifa, hakuna kinachoendelea. Utabaki na maombi sawa, utabaki na kipawa cha kuhubiri sawa, utabaki na nafasi, mimi ni bishop, mimi ni askofu, mimi ni mchungaji, mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni nani, mimi ni mhubiri, mimi ni nabii, lakini utu wako wa ndani ukiharibika, no comfortability, hakuna amani tena, hakuna furaha ya wokovu wako. Ndio maana Daudi anasema urejeshe furaha ya wokovu wako. Anazungumza mpaka mifupa. Fikiria, dhambi inaweza kuathiri mpaka afya ya mtu. Anasema mpaka mifupa yake Mungu ahuishe. Utu wako wa ndani ukiharibika, kumbuka tulikotoka. Kuna magonjwa unaweza kupokea, kumbe tatizo ni utu wako wa ndani. Haleluya. Sasa unisikilize, nataka nikupe mifano michache. Ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso, Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. Waefeso sura ya 2 ule mstari wa kwanza, sikiliza kwa makini. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Okay, maana yake kumbe dhambi na makosa vinaleta kifo katika utu wako wa ndani. Kifo cha kwanza ni kile cha utu wako wa ndani. Na ile kifo cha kwanza ni kifo gani? Huwezi kumuona Mungu kwenye maisha yako, unatengwa na Mungu duniani. Mtu yoyote aliyetengwa na Mungu duniani ni maiti, kwa sababu Mungu ni uzima. Unatengwa na Mungu duniani. Kwa hiyo kile ni kifo kibaya, na unajua kile kifo kinakuwaje? Huwezi kuishi maisha ambayo Mungu alikukusudia. Huwezi. Maisha ya baraka, maisha ya uzima, maisha ya furaha yanakufa ndani yako. Mwangalie jirani yako. Unajua saa nyingine mlipokuwa mnamsifu Mungu hapa alikuwa akitabasamu. Sasa usije ukafikiri kila anayecheka anacheka kweli. Anajaribu kulazimisha sura. Lakini analia. Hana furaha. Huwezi kuwa na furaha. Haleluya. Haleluya. Huwezi kuwa na amani timilifu. Maisha yako yanakufa.
Yanakufa. Maisha yako yanauawa. Ndio maana kwa vijana maovu yanaua mpaka akili, yanaua mpaka ufahamu, yanaua mpaka nafsi zao, yanaua. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Hosea 4 mstari wa 11, angalia Biblia inavyosema. Hosea 4 mstari wa 11. Kumbuka tunazungumza juu ya vitu vinavyoweza kuharibu utu wako wa ndani. Najaribu kukugusia kidogo uweze kuelewa. Hosea sura ya 4 mstari wa 11 anasema hivi. 4:11 anasema hivi: uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Kumbuka nilikwambia ufahamu, akili, nia, mawazo, lakini maamuzi na hisia vinakaa kwenye moyo wako, kwenye nafsi yako. Sasa uzinzi huwa unaharibu fahamu za mwanadamu. Ndio maana usije ukashangaa mzee mtu mzima kazeeka kabisa, kazeeka, au mama kabisa ni mtu mzima, lakini anakutana na kijana analembua. Mtu mzima, mbibi analembua. Sijui mnanielewa kitu ninachozungumza. Fahamu zimekufa kabisa, hata hajijui yeye ni nani. Na saa nyingine unaweza ukaona baba mtu mzima, wewe unafikiri hizo kesi unazozisikia, unasikia mtu ameacha mke wake analala na house girl. House girl ni kama mtoto wake wa mwisho, afu anamwambia house girl my dear. Yaani mzee anamwita mtoto my dear, my sweet. Fahamu kwisha kabisa, zimekwisha. Uzinzi unaua fahamu za watu. Ufahamu wa kumjua Mungu, ufahamu wa kujitambua unakufa. Hujawahi kuona kuna mwanaume ameoa hawezi, anajisahau kama alishaoa. Kwa hiyo akiangalia wanawake wengine macho yanafunguka tu. Tena ukukuta kama ndio mwanaume wa kilugha kama cha kwangu ndio alinihips. Mnanielewa Kiswahili hicho? Utasikia alinihips. Yaani unashangaa huyu anayesema alinihips, alinihips, nitaka kuongea Kinyakyusa sasa nimeshindwa. Utasikia ana hips, afu unashangaa mzee kabisa. Sasa unajiuliza huyu mzee hivi kweli fahamu zake zimekufa kwisha? Uzinzi unaharibu kabisa. Mnanielewa watu wa Mungu? Unaharibu kabisa kabisa. Wewe unavuaje nguo kwa mke wa mwenzako wakati una mke wako? Au mwanamke kabisa. Tena zamani ilikuwa ni kosa. Yaani tena wamama nyinyi mngejua watoto wa kiume wanavyoumiaga. Mtoto wa kiume asikie mama yake amefumaniwa, anapata shida sana. Yaani atateseka maisha yake kila akikumbuka mama yangu aliwahi kufumaniwa, linamtesa. Nyie wamama sijui kama mnajuaga mtoto wa kiume, watoto wa kiume wananielewa. Yaani ukitaka uone vita isiyokoma, kamwambie kijana wa kiume mama yako ni malaya. Ai, ai, ai. Sema kingine, watapigana. Kwa nini? Yaani ni automatic tu, moyoni anajisikia vibaya, mama yangu mimi. Watapigana. Lakini sijui kama wamama wanajua hili. Uzinzi unaharibu fahamu kabisa. Mimi nawaambieni, mimi nilikuwa chuoni, kuna wamama watu wazima wanakuja kusoma vyuo, anavua pete ili na yeye apate kamshikaji chuoni. Chuo amevua pete mama watu, na yeye ameshakuwa kabinti, hata anavyoongea, oya mambo vipi, mambo vipi, mambo yaise. Unamtizama huyu mama, kichwa chake kizima, yani digrii yake haimsaidii, Fahamu zimekwisha. Dhambi nini? Utu wa ndani umeharibiwa, umeharibiwa kabisa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Wewe hujawahi kukuta kuna wanawake kabisa wengine anapewa hela na mume wake alafu anaenda kuonga vijana wadogo? Mama, najua mama mtapigaje vigelegele kwenye maeneo kama haya. Ila ningekuwa nasema wanaume ungesikia sema baba. Neno la Mungu linakujaga kote. Yaani ukiona neno la Mungu linakuja hivi kama ya kuhusu wewe nyamaza, kuna mtu linataka kumponya. Jina la Yesu libarikiwe. Wangapi wananielewa? Kama ya wahusu nyie mliokaa hapa, kuna watu wanasikiliza kwenye redio. Mwingine inawezekana yuko kwenye gari yake kafungulia kwa bahati mbaya redio, anaenda kwenye kimada, alafu redio inamwambia huna akili. Kwa hiyo yuko kwenye mawazo, aendelee na safari au arudi kwa mke wake. Unanielewa ninachosema? Jina la Yesu litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi inaua utu wa ndani. My God. Maovu yanaua utu wa ndani, yanaondoa ufahamu, yanaharibu kitu cha ndani. Hata kama ni mtumishi, ule ufahamu wa kumjua Mungu unakufa. Ukisoma ile Mithali 6:32, angalia Mithali 6. Hapa amezungumza hadi walevi, kwa sababu walevi ndio wanajiteteaga. Divai mpya, alikuwa anazungumza walevi, fahamu zinakwisha. Angalia ile Mithali 6 mstari wa 32. Angalia neno la Mungu linavyosema. Mithali 6:32. Biblia inasema hivi: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Kumbuka, nafsi ni kipengele cha utu wa ndani. Azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo litakaloangamiza nafsi yake, nafsi yake. Kwa hiyo anapofanya vile, eti analeta maangamizo kwenye nafsi yake. Sasa kama anaangamiza nafsi yake, maana yake utu wake wa ndani unaharibika, unaangamia. Ndio maana watu wa Mungu wanahitaji kuhuishwa, kwa sababu kuna maovu yaliyoua nafsi kabisa. Nafsi ikifa, maono yatakaa wapi? Nafsi ikifa, imani itakaa wapi? Nafsi ikifa, nguvu za Mungu zitakaa wapi? Nafsi ikifa, upako utakaa wapi? Nafsi ikifa, Yesu atakaa wapi? Moyo umekufa, Yesu anakaa wapi? Hakuna kwa kukaa. Amen, amen. Amen, amen. Kwa hiyo maovu yanaharibu utu wako wa ndani. Unataka viwango vipya, anza kucheki moyo wako. Ni vitu gani vilivyoharibu moyo wako au roho yako? Ukigundua yako maovu, usikimbie, usiende mbali, rudi kwa Bwana, rudi kwa Yesu, rudi tena kwa moyo uliopondeka, umwambie Yesu, ninarudi kwako. Unajua kuna maovu ambayo wewe huwezi kujichomoa, huwezi kujitoa, huwezi. Ni mpaka nguvu ya msamaha inayomkomboa mwanadamu kutoka kwenye dhambi iachiliwe moyoni mwako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleweka watu wa Mungu? Sasa naomba nimalizie pointi moja alafu tuombe. Jambo lingine linaloweza kuharibu utu wako wa ndani, yani roho yako na nafsi yako, maneno. Maneno, maneno, maneno tu. Maneno, maneno. Utu wako wa ndani, maneno. Maneno yanaweza kuua, yanaweza kuharibu, yanaweza kufunga, yanaweza kuzofisha.
Kumbuka, naposema kuharibu, inawezekana nafsi yako imefungwa, nafsi yako imekufa, roho yako imezofishwa au imeuawa nafsi yako. Kwa maneno yanaweza fanya vitu vyote hivi. Amen. Hasa kwenye maneno hapa kuna maneno ya kujinenea mwenyewe yanaweza kukuua mwenyewe. Maneno ya kuzungumza mwenyewe mwenyewe kwenye kinywa chako yanaweza kuwa sumu kwako mwenyewe, yakaharibu utu wako wa ndani. Maneno. Hasa angalia Mithali 21 mstari wa 23. Mithali 21 mstari wa 23. Biblia inasema mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atailinda nafsi yake na taabu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atailinda nafsi yake na taabu. Na taabu. Kwa hiyo unagundua kumbe kinywa chako na ulimi wako kinaweza kuleta taabu kwenye nafsi yako, kinaweza kuleta shida, kinaweza kuleta mateso. Hujasoma Biblia yako inasema tumbo la mtu litashibishwa matunda ya kinywa chake, matunda ya kinywa chake au midomo yake. Kwa hiyo unapojiongelea vibaya, mimi ni mbwa, utakuwa mbwa kweli. Nakueleza, unapotamka na kukiri vibaya, nafsi yako inapokea. Ndio maana hata kama mtu amekuuzi, usikimbilie kuongea. Hujai kuona mtu akiudhiwa anasema sawa tu, kwa kuwa mimi ni maskini, mimi najua mimi ni mgonjwa, najua mimi ni maskini, mimi anafikiri anachoongea labda anajitetea, kumbe anajiua. Kwa sababu hata kama mtu amekuuzi, usijizungumzie vibaya. Haleluya. Na hapo ndio penye mtego. Ameuziwa tu kidogo, sawa, mimi si mjinga, mimi ni mpumbavu, kwa kuwa mimi ni mbwa tu, kwa kuwa mimi ni mbwa tu, ningekuwa mtu ungeniheshimu. Mimi ni mbwa, sawa, mimi ni mbwa, mimi ni mbwa, mimi ni mbwa. Haya, utakuwa mbwa kweli. Maneno unayosema na yameshagharimu watu wengi, watu wengi. Haleluya. Ndio maana hata watu wakikukataa usikimbilie kusema sina kibali, kwa sababu kile unachosema kinapandwa kwenye moyo wako. Watu wakikukataa, wewe jitamkie kwamba saa inakuja, pande zote watanikubali, nitapita kila mahali, watasema tumpate wapi mtu kama huyu? Unajitamkia mema. Watu wakikukataa unasema sina kibali, sina kibali kabisa. Utakosa kibali. Unanielewa kitu ninachosema? Kwa sababu ukijisemea kitu kwenye nafsi, kuna tabia ya kutengeneza fikra. Kile unachosema kinaenda kuumba fikra. Kikiumba fikra, kinaumba tabia, kinaumba nguvu ndani yako. Kwa ile nguvu inaanza kukudrive kutembea kwa namna hiyo. Maeneo ulikuwa na ujasiri, unaanza kukosa ujasiri. Kwa nini? Umejisemea mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata kama kitu huwezi kabisa, usiseme siwezi. Naambiaga watu mara nyingi, usiseme siwezi. Kama hicho kitu unakipenda na unataka ukipate na ni kitu kizuri kabisa, ukikipata kitakuwa baraka kwenye ufalme wa Mungu, baraka kwako, baraka kwa watu wanaokuzunguka. Usiseme siwezi. Wewe sema tu ninaweza. Kama sijaweza leo, lakini kesho nitaweza.
Hata kama kwenye akili yako inagoma, we sema nitaweza, alafu nenda kalale. Kili hivyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo maneno yanaweza kuleta taabu kwenye nafsi yako. Maneno unaojinenea, maneno unayosema, lakini sio tu kujinenea, maneno unayonenea wengine. Ukiwa mwepesi wa kuwanenea watu vibaya, yale mabaya yatakurudi. Fuatilia watu wengi wanaonenea wenzao vibaya, mabaya huwa yanarudi kwao. Kafuatilia. Ndio maana haijalishi umekutana na mtu anamnenea mtu mwingine vibaya, wewe usiingie kwenye mtego wa kuwanenea wengine vibaya, kwa sababu mabaya yanarudi. Kaangalia wengine waliokuwa na dharau, hajazaa bado ni binti, anaona watoto wa mama fulani wote wamezalishwa nyumbani, anasahau na yeye kwamba yamkini atakuja kuolewa, atazaa naye watoto. Nini kitatokea? Maneno. Usisemee watu vibaya, usijisemee vibaya, utaleta taabu kwenye nafsi yako. Lakini jambo kwenye hiyo hiyo, ukisoma kwenye kile kitabu cha Hesabu 30 1 hadi 2, nimalizie tuombe. Hesabu 30 1 hadi 2, angalia. Kisha Musa akasema na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli, akawaambia, neno hilo ndilo aliloagiza Bwana, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Sasa angalia pointi hiyo. Mtu yoyote atakayeapa kiapo, ameweka nadhiri akaapa kiapo ili kufunga nafsi yake, kinachotokea ni nini? Anasema atafanya sawasawa na kile kifungo alichoifunga nafsi yake. Unajua kula kiapo maana yake wewe unajiapiza na kusema mimi Leonardi kuanzia leo ninaapa. Hujawahi kuona kuna watu wanakasirika wanakula viapo? Anasema ninaapa sitakuja kushirikiana na wewe milele. Anafunga nafsi yake. Afu shetani amemloga tu, amemvuruga tu kwa hasira akaapa. Kumbe huyu anayesema sitashirikiana naye ndiye ambaye Mungu alikuwa anamwandaa kule mbele. Kuna watu unaona ni maadui zako leo, lakini mbele ndio daraja lako la kuvuka kwenda mbali zaidi. Unanielewa kitu ninachozungumza? Bwana Yesu asifiwe. Wale wanakumbuka wale ambao walikuwa watoto, wale watoto kipindi kile ukiwa mtoto huko shule, wale uliokuwa unapigana nao baadaye walikuja kuwa marafiki wazuri zaidi, lakini mlikuwa mnakorofishana. Kuna watu urafiki wao ulianza kwa kupigana ngumi wakiwa watoto, alafu baadaye wakaja kuwa watu wanaopendana sana. Kwa hiyo usifikiri kila adui ni adui yako milele. Kuna mwingine anaonekana adui leo, lakini huyo ndiye atakayekuwa rafiki yako wa kweli baadaye. Sasa unapoifunga nafsi yako kwa maneno, maana yake unajizuilia mambo ya mbele. Usile kiapo kwa kuangalia leo, haujui kesho itakuwaje. Haleluya! Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo usifunge nafsi yako kwa maneno yako, wala usijaribu kufanya hivyo, kwa sababu yule unayemkasirikia leo, kesho ndiye amebeba ufunguo wa wewe kuvuka mahali. Usile kiapo, usifunge nafsi yako kwa maneno. Watu wengi wamefunga nafsi zao kwa maneno yao wenyewe. Ukienda kwa vijana na mabinti ndio kabisa, na wengine wameshaolewa saizi na wengine wameoa. Alimpenda binti fulani akala kiapo, yaani mimi wewe milele na milele. Anapiga, yani anagonga mpaka muhuri bila kujua kesho wataachana. Kesho na kesho kutwa wameachana. Nafikiri hatukuomba vizuri, sio mpango wa Mungu, mimi naenda kuoa mwingine. Wamesahau kiapo walichofunga kwa maneno yao.
Afu anaachana tu kirahisi. Cheki huyu alikoenda kuoa na huyu alikoenda kuolewa, cheki maisha yao. Kuna wengine ni wamama mpaka anakuwa mtu mzima, lakini nafsi yake imegawanyika vipande viwili. Kuna mtu mmoja aliondokaga na kipande, na baba anayeishi naye anaishi na kipande. Maisha magumu sana duniani hapa. Yaani kuna watu wanaishi vipande vipande. Nafsi, utu wa ndani. Nini? Maneno. Ninapozungumza hivi, hayo mambo yapo. Na wengine ni watu wazima nakueleza. Na wengine mpaka shetani anapata nafasi kupitia maneno yao hayo hayo waliowahi kuyatamka huko nyuma. Wamekuja kuokoka, wamepewa mamlaka, hawajui namna ya kutangua. Kwa sababu lazima ufute, lazima utangue. Biblia inasema asipolitangua lile neno, atafanya sawasawa na neno aliloapa. Leo mmetulia sana. Utulivu unaonyesha mnanielewa. Alafu unaniambia mtumishi, mambo yangu kiroho hayaendi sawa. Maneno uliyojinenea unayakumbuka? Ulikula viapo gani? Unajua ulivyojiapiza nafsini mwako? Hujawahi kuona kuna mabinti waliwahi kulewa na upako, akalewa na utukufu wa Mungu, akaapa kwenye upako, akasema kuanzia leo mimi sitaolewa, nataka nikutumikie Bwana. Akasahau ule upako ulikuwa umefurika tu. Kuna saa upako utapungua. Haya, siku imefika, anataka kuolewa. Mtumishi niombee, yani milango ifunguke nipate mume. Kwa kweli ninampenda Mungu, lakini wanaume hawaji. Umesahau kiapo? Alijifunga nafsi yake, na ni mbaya sana. Ukiona nguvu za Mungu zimeshuka nyingi, usiongeongee. Unaweza kuongea vitu visivyofaa vikafunga maisha yako. Wewe kwenye uwepo wa Mungu, utukufu wa Mungu, usiongee sana. Unaweza ukalewa ule upako ukaanza yani Mungu, yani Mungu. Siku ukiona nimewaza vibaya tu, unipe ulemavu wa miguu. Upako umemlevya. Amesahau kama alisema ukiona nimewaza vibaya unipe ulemavu wa miguu. Sasa siku imefika ule upako umepungua, na alishasahau viapo alivyokula. Anashangaa, yani mtumishi, yani miguu yangu ukiona mifupa inacheza cheza yenyewe, sijui nani kaniloga. Nani kakuloga wakati umekula kiapo mwenyewe? Wangapi wamenielewa? Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi kusikia kuna mzazi akiwa kijana anakula kiapo juu ya watoto wake atakaozaa? Mungu wangu yuko kwenye upako eti anakula kiapo, anakiri kwa kinywa chake, yani mimi nasema kama nafsi yangu, yani mwanangu wa kike yoyote akija kuzaa nje ya ndoa, kizazi chake kife kuanzia siku hiyo. Mtoto wake mmoja anakuja hajakaa vizuri, amepata mimba, kazaa nje ya ndoa. Mtoto wa watu anateseka na kizazi. Anakuja kwa watumishi, niombeeni jamani. Mara wanakuta kizazi kimepinduka, miguu juu kichwa chini. Mara wanaenda hospitali wanakuambia sijui kuna uvimbe gani, wanapasua. Mara wanakuambia huyu mtoto ana shida gani, alafu anayemhangaikia ni huyo huyo alisema mtoto wangu. Usiapize vitu ambavyo hujui mbele wewe. Haleluya. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Umeona kuna watu wengine leo wanapitia mateso ambayo kuna watu waliachilia viapo kwa maneno yao, na kuna watu walitoa wenyewe maneno yale. My God, unaniruhusu nimalizie dakika moja, mbili, tano hivi, sijui nimalizie hapa, tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua habari za Samson, Waamuzi. Fungua kitabu cha Waamuzi. Nataka nikuonyeshe maneno yanavyoweza haribu utu wako wa ndani. Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16.
Waamuzi sura ya 16 kuanzia mstari wa 15. Wa 15 hadi ule wa 17. Wa 17. Angalia neno la Mungu linavyosema. Biblia inasema, tutasoma mstari wa 15 hadi wa 17, alafu utakuja kusoma ule mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Anasema hivi: mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhihakika hata kufa. Sikiliza hii point. Narudia mstari wa 15, unisikilize vizuri. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umeniuzi, umenidhihaki. Kuna maneno yamezofisha watu. Kuna maneno yameua vitu vya Mungu ndani yao. Kuna watu, kuna vitu vimekufa ndani yao kwa sababu ya maneno tu. Kuna watu wamezofika. Kuna watu hawawezi kuendelea kumtumikia Mungu tena. Hujawahi kuona kuna watu wanaishi lakini kama marehemu? Kwa namsikiliza mchungaji wangu mmoja akasema kuna watu leo wanaishi kwenye ndoa lakini ndoa zilizoachana, ila kwa nje zinaonekana kama zinaishi. Mioyo yao imeyeyuka, utu wao wa ndani umeharibika. Utu wako wa ndani ukiharibika, hakuna chochote utakachokifanya. Maneno, dhambi na maovu. Maneno ni hatari. Ndio maana nisikilize mtu wa Mungu naye nisikiliza. Hata kama mtu akakuletea ushahidi wa mtu akazungumza mabaya kuhusu mtu, wewe usiseme. Kinywa chako hakijaumbiwa kusema mabaya ya mtu. Watie watu moyo, waelekeze watu njia njema kupitia kinywa chako. Usimseme mtu vibaya, hata kama ni kanisani kwako watu wameanza kumzungumzia mtu vibaya, usiingie kwenye mtego huo. Utaua maisha ya mtu. Wengi wameua kwa maneno yao, wameua. Wengine wameua vijana wao wazuri, wengine wameua watoto wao, tena wengine wa mama. Nyinyi kesi ya mume wako na wewe unaipelekaje kwa watoto wako? Unamkuta mama anamtamkia binti yake maneno magumu, we malaya kama baba yako. Mtoto wako malaya kama baba yake, anaua maisha. Binti wa watu anatembea kila saa, maneno ya mama yake anatembea kichwani, malaya kama baba yako, malaya kama baba yako. Binti wa watu yuko shule, malaya kama baba yako. Anayetamka maneno hayo mama mzazi. Unategemea binti aweje? Roho yake inapodhihakika, utu wako wa ndani unapozofika, anasema kama mama ameniambia mi malaya, acha sasa nifanye umalaya, kwani kuna shida gani? Anaingia kwenye umalaya. Baba unamwambia mtoto wako, wewe sijui, wewe muongo kama mama yako, muongo kama mama yako. Kila siku unaongea maneno hayo, we malaya kama mama yako. Kesi ya nyinyi wawili na wahusu nini watoto? Mlikokuwa mnapendana watoto wenu walikuwepo? I love you, I love you, walikuwepo? Mnawabebeshaje kesi ambayo hawana? Malaya kama mama yako, malaya kama baba yako. Unategemea nini?
Unategemea nini? Hakuna wakati nilikuwa nakasirika sana, hakuna wakati nilikuwa naumia kama wakati ambapo ndugu zangu, yani ndugu zake na baba, walikuwa wanaweza kuongea, huna akili kama mama yako. Nilikuwa naumia sana sana, nilikuwa naumia sana. Moyo wangu ulikuwa unajaa madonda. Kuna maneno unaweza kuongea usijue anayepokea anajisikiaje. Usiongee, usiongee. Kama kweli wewe ni Mkristo, lisikilize neno hili. Usiongee maneno yanaweza kuua wewe, yakaua na mtu mwingine asiyekuwa na hatia. Samsoni ndoto zake ziliishia pale kwa sababu ya maneno tu. Wapende watu wote, usimwamini kila mtu. Watu wote wapende, wapende, lakini usimwamini kila mtu. Usimwamini kila mtu. Unayemwamini anaweza akakuua kwa maneno. Mtu akikuletea umbea, hata kama ni rafiki yako, ziba masikio yako. Maneno yanaweza kukuua. Mtu anakuambia, unajua saa nyingine huwa nashangaa, unaweza ukakuta kama hivi mimi tuko na timu moja, tuko na watumishi wa Mungu tunafanya nao huduma, unakuta mwingine anataka kumwambia mwingine fulani ni mbaya, fulani. Ukipokea hayo maneno unakufa. Iwe ni kwenye kwaya, iwe ni kwenye huduma, au kwenye fellowship, au kwenye kanisa, mko kwenye uongozi, mnapandikiziana maneno wakati ni timu moja. Mwenzako anakuambia unamuona fulani mbaya, fulani mbaya, fulani mbaya. Anayekwambia fulani mbaya, ziba masikio. Ukiyabeba yale maneno, mtazamo wako unajengwa vibaya juu ya huyo uliambiwa. Penda. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kuna maneno umejitamkia, kuna maneno umetamkiwa, usiogope. Jioni ya leo natamani twende mbele za Mungu. Kuna mambo umeyapitia, maisha yako yamevurugana, usiogope. Natamani twende mbele za Mungu kwa dakika chache. Nimekwambia kwenye mambo ya uovu kuna vitu unaweza ukafanya na vikaharibu maisha mpaka ya familia yako. Natamani twende mbele za Mungu kwa dakika chache na kumwambia Mungu atuhurumie, Mungu aturehemu, Mungu atusamehe. Lakini maneno ambayo tulinena hatujawahi kutangua, jioni ya leo tunayatangua, yasiendelee kuwa hai kwenye maisha yetu. Na maneno ambayo tumenenewa hatujawahi kuyatangua, jioni ya leo, haijalishi walinena peupe au kwa siri, tunayatangua na kuyafuta kwa damu ya Yesu. Wangapi wamenielewa? Karabashandarabaka. Funika macho yako dakika mbili, dakika mbili. Yes. Imba pamoja nasi wimbo Karabasha. Endelea, endelea. Karabashana. Rima sanda. Rindo robo sikirianda. Karabashana. Rabashana rabas. Wow. Korobo sikirianda. Rina. Waweza Bwana. Yes, Lord. Waweza Bwana vile. Waweza Bwana. Waweza Bwana mile. Waweza.
Na sikia kuomba ndani yako. Ingia mbele za Roho Mtakatifu. Funika macho yako, kila mtu ingia mbele za Bwana kuomba. Raba shanda rabasi. Rindo robo sikirianda. Nyenyekea tu mbele za Bwana. Nyenyekea tu mbele za Mungu aliye hai. Nyenyekea tu mbele za Roho Mtakatifu. Nyenyekea tu mbele za Roho Mtakatifu. Raba sikirianda. Rindo robo siki. Rimo seke. Rianda rabasa. Rindo robosi. Rindo robosika. Katika jina la Yesu aliye hai. Nyenyekea mbele za Bwana. Nyenyekea mbele za Bwana, usiwahi kuondoka. Nyenyekea mbele za Bwana. Korobosikirianda rabasa. Rindo robosika. Rindo robosikirianda. Rindo robosi. Ribo sekerianda rabasa. Rikondo robosi. Rindo robosanda rabakoli. Rabosikirianda. Rindo robosanda rabako. Korobosikirianda rabasa. Ribobo sekerianda. Rikondo robosi. Rindo robosikirianda rabasa. Rindo robosikirianda. Rima sakanda rabako. Karabasikirianda rabasak. Rindo robosikirianda rabasa. Rindo robosikirianda rabasika. Rindo robosikirianda rabasika. Damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Katika damu ya Yesu. Rabasaka. Rindo robosi. Rindo robosa. Rindo robosikirianda. Rindo robosanda rabako. Rindo robosikirianda. Korobosikirianda rabasa. Rindo robosiki. Ribosakanda rabasika. Rabasanda rabasi. Rabasanda rabasi. Rabasanda rabasa. Rabasanda rabako. Rabasanda rabasi. Rindo robosikirianda. Rindo robosikirianda. Rima sanda rabako. Rima sanda rabakoria. Rindo robosikirianda rabasa. Rindo robosanda rabakoria. Karabasikirianda. Rima sakanda rabako. Rindo robosikirianda rabasanda. Riko kondo robosa. Rika kanda rabasika. Rianda rabasikiri. Rianda rabasanda rabako. Rindo robosikirianda rabakoria. Katika jina la Yesu aliye hai, Bwana, tunajinyenyekesha kwako. Tumeona madhaifu na mapungufu yetu Bwana. Rapasakanda rabakoria. Ribosekerianda rabasanda. Rindo robosikirianda. Rindo robosikirianda rabasa. Rindo robosanda rabakoria. Korobosikirianda. Rindo robosanda rabako. Rimasakanda rabakoria. Ribosekerianda rabasa. Kwa jina la Yesu aliye hai, Bwana, tunajiachilia kwako jioni ya leo. Rapa rianda rabasika.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa.